Bwana asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Asubuhi ya leo natarajia mko sawa. Bwana amewalinda, Bwana amewahifadhi, anaendelea na kuwatendea mema, sababu ya Bwana ni mwaminifu na uaminifu wake ni wa milele na milele. Yeye neno linatuambia yeye huwa haghairi hilo neno lake, na kwa hivyo najua na natarajia mko sawa katika jina lake yeye Yesu Kristo. Na kwa hivyo asubuhi ya leo, kwa sababu ya masaa na kwa sababu ya wakati mdogo ambao tuko nao, ni vema tukaingia katika neno lake tukasikia vile ananena nasi siku ya leo, maana ni upanga ukatao kuwili. Wacha siku ya leo kuingie kwa moyo wako na ukutendee kulingana na vile Bwana alitaka hilo neno litende ndani yetu na miongoni mwetu wateule wa Bwana. Na asubuhi ya leo tutaingia katika neno katika Waefeso 4. Tutaanzia mstari wa 22, na najua wale ambaye tushakuwa pamoja tushapenya katika lile neno mara nyingi, lakini wakati huu acha tulisikize kulingana vile Bwana anataka tulisikie. Na nikitafakari hili neno asubuhi ya leo, nilifika mahali nikakumbuka wale ambaye sisi huwa tunasikia hii lugha ya Kigiriki, mimi huita Kigiriki. Kuna wimbo ambao sisi huwa tunawimba na kuna verse moja ambaye nilikuwa nakumbuka inasema hivi: uhoro wa roho watonya ngoro nĩũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ, mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ihũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ. Na hili neno katika Waefeso 4, tukiangalia hapo kutoka verse 22, neno la Bwana linatuelezea hivi ya kwamba mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani. Tuondoe utu wa zamani, tuvue, tuweke chini ule mtu ambaye ilikuwa ni wewe zamani kabla umkubali Kristo aje ndani ya maisha yako. Unaambiwa tuvue huo mtu wa zamani unayeharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Kwa hivyo neno linatuambia ni tuvue ule mtu wa zamani, ule mwili wa zamani. Wimbo ambao nilikuwa na ukumbuka inatuambia wakati ambapo roho, habari ya roho ikiingia ndani yetu, roho hutoa habari ya mwili. Na wale ambao roho wamekubalisha roho aingie ndani yao, hakika huwa wameondokea mwili na wamekuwa watu wa kutembea ndani ya roho. Neno katika 23 inatuambia na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Tufanywe wapya ndani ya roho ya nia zetu, fikira zetu ziwe renewed katika roho ya nia zetu, the spirit of our minds. Tukiangalia katika neno kwa Biblia ya Kizungu inasema, and be renewed in the spirit of your mind. Be renewed. Uwe ufanywe mtu mpya in the spirit of your mind, right inside you, ndani yako, ndani ya nafsi yako, fikira zako, kutafakari kwako iwe mpya. Sio vile naona najua unaelewa wewe, si vile ulizaliwa ukapata, si vile wahenga walisema, but vile Roho anasema. Na ndio unaambiwa siku ya leo uwe mpya, ukubali kuwa renewed in the spirit of your mind, right inside you. Be a new person siku ya leo. Wewe uwe mpya, mimi niwe mpya, mwingine awe mpya. Kila mtu ni jukumu yake kuwa anaondokea yale ya zamani. Put off the former conversations, the old man, ule wa zamani mweke chini, mkanyagie chini, muondokee. Hallelujah. Put off and be renewed in the spirit of your mind, right inside you.
Mafikira yako yaache kufikiria yale unasikia, yale unajua, yale ushaambiwa, yale ushasikia yakinenwa. Leo unaambiwa ni kurenew na ufanywe mpya katika roho ya nia yako. Roho ya nia yako, spirit of your mind, roho ya fikira yako, deep inside you, huko ndani yako, hiyo flesh, hiyo mwili iondoke. Hivyo ndivyo mtu ambaye ameokoka, amekubali Bwana aje ndani yake, anafaa kukaa. Wale walitembea na Bwana mwanzo walijua hayo. Wale ambao tunawaita mitume, wale tunasoma habari yao, wale kanisa ilisimama kwa ajili, wale walisimama, waliweka mtu wa zamani chini, waliweka fikira za zamani chini, waliweka mienendo ya zamani chini, waliweka kile wanajua chini, waliweka kile kiliwafurahisha chini, for the sake of receiving yale yaliyo ya Roho. Wewe umeweka chini ya mwili, because as long as hautaondoa ya mwili, utaendelea na kushindwa na huu ulimwengu. Utatembea kama ulimwengu, utakaa kama ulimwengu. Aliye wa Mungu huondokea ulimwengu, anaingia ndani ya Roho. Roho anamuongoza, Roho anamfunza, Roho anatenda ndani yake. Na ndio tunaambiwa tufanywe wapya. Be renewed in the spirit of your mind. Ufanywe mpya. Ufanywe mpya katika roho ya nia yako. Roho ya nia yako. From today onwards, may it be renewed. May you be renewed. May you be a new creation in Jesus Christ. May that which is flesh die today, and may you receive from the Spirit of the living God. Yeye aliye hai. Tunaambiwa tukae, mvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Tuvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Mungu ndani yako na wewe ndani yake. Vile unakaa leo sivyo Mungu alivyo. Vile unatembea leo sio vile Mungu alivyo. Kile kinatendeka ndani ya maisha yako sio vile Mungu alivyo. Leo tuko supposed kuwa tunatembea tukishinda, tuko supposed kuwa tunatembea mahali tumesimama. Mungu anaonekana. Mungu anaonekana mahali wewe ulipo. Mungu anaonekana ndani ya maisha yako. Mungu anaonekana katika kuingia na kutoka kwako. Because hivyo ndivyo anahitaji kutoka kwetu. Tuvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Tuvae, put on the new man. Put on a new man, the new man which after God is created in righteousness and in true holiness. The new man. So huyo wa zamani na akufe na aondoke siku ya leo, ili tukaweze kusimama vile Bwana alitaka tusimame. Sio bure ya kwamba Yesu alikuja duniani. Alikuja ule ambaye atakubali apokee that new man aliyeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Haleluya. Utakatifu wa kweli. Na once ushaingiana na huo uungu, once ushavaa ule mtu mpya aliyeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu, then hakuna jambo itakushinda. Haki ama utakatifu haushindwi, hauangushwi, haupingwi, haumalizwi. Yeye utazama haki yake, yeye usikiza haki yake. Na anataka uvae huo mtu. Umekubali, because lazima ukubali. Na ndio tunaambiwa tufanywe wapya katika roho za nia zetu. In your mind lazima ukubali. Right inside you, inside lazima ukubali. Usipokubali hata lazimisha. I keep on telling people. Mimi hurudia watu mara nyingi. Mungu Baba sio rapist. Hashiki kwa nguvu. Lazima umpe nafasi. Lazima ukubali. Lazima umwambie karibu ili uhuishwe, uwe kitu hicho kipya. Uvae upya, utu mpya.
Ulioumbwa kwa namna ya Mungu, umeumbika kwa namna ya Mungu ama uko wapi? Let us just look at the scriptures kidogo hapo tu, scriptures ambazo zinaendelea na kupatia tu kipaimara ama kuweka muhuri hilo jambo. Tukiangalia Wakolosai, Colossians chapter 1, tukiangalia hapo katika hilo neno la Wakolosai, tusikie vile Bwana ananena nasi, utaona ya kwamba yeye Paulo mtumishi wa Mungu, alashikentorobozaya ntelira Elia Shanto, yeye mtumishi wa Mungu aliweza kushika ule ukweli, aliweza kuelewa, na yeye alikuwa akiongea kuhusu na vile yeye alikuwa ameelewa. Nakumbuka Paulo alikuwa uendelea na kukiri na kusema, sio mimi naishi, bali Yesu anaishi ndani yangu. Ule ukweli aliuelewa. Ule Paulo wa zamani akaondoka, Paulo mwingine akawa niye anaishi. Paulo ambaye alikuwa overtaken na Kristo, alivikwa na Kristo, akawa sio yeye tena, bali ni Kristo ndani ya Paul na Paul ndani ya Kristo. Siku ya leo wewe unaweza kiri na kusema Kristo ni ndani yangu nami ndani yake. Truly, ama ukienda kuongea utakweli utaanza kuangalia na kujiuliza, naongea ukweli ama nadanganya? Paul akasema katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete nyinyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Katika mwili wa nyama zake kwa kufa kwake, nyama zake, mwili wake ukafa. Kwa nini? Ili sisi tuletwe mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Wakati tunabatizwa, tunasema tunakufa na kufufuka na Kristo. Paul akaelewa ya kwamba tulifufuliwa tukatolewa katika kile kimtu cha zamani tukawekwa katika mwili mpya. So wana wa Bwana, wacheni tuache utoto wa kiroho, wacheni tuache mzaha wakati huu, tuingiane na hili jambo ambaye Bwana alifanya. Tuache mwili wa zamani, tuache hicho kimtu cha zamani, tuvikwe huu mwili mpya ambaye Kristo alitupatia. Alikufa ili awalete nyinyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Wale walio wa Bwana hawana mawaa na hawana lawama. Nani anaweza sema ama who can lay charges, Biblia inaniambia, against the elect of the Lord? Because you are an elect of the Lord. As long as you elewa, unajielewa, tuacheni kukosa kujielewa, tujieleweni. Tukiteremka chini kidogo, maana ya masaa ni kukimbiza na kimbiza kwa sababu ya masaa, ambaye Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu. Na nimeteremka kidogo kwa neno kwa verse 27. Nimetoka Colossians chapter 1 verse 22. Now I'm on verse 27. Ili nisije nikakutupa mtumishi wa Bwana. 27 anasema ambaye Mungu alipenda, Mungu ndiye alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri. Mungu alipenda kutujulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii. Hii siri ina utajiri wake. It's precious. It's a gemstone ambaye haiwezi kununulika na pesa. Katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu. Hiyo ndio siri ambaye ni mzito, ambaye tunaambiwa tuache ule mtu wa zamani tujivike mtu mwingine mpya. Na hii siri mataifa hawaelewi. Mtu wa dunia yoyote hawezi elewa. Lakini wewe ambaye uko katika Bwana, siri ni hii.
Asifiwe. Ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. So mtu wa zamani aondoke, tukubalishe yeye Kristo kweli awe ndani yetu, nasi tuwe ndani yake. Tuache kimwili kile cha zamani, tuache tabia za zamani, tuache fikira za zamani, tuache mienendo ya zamani, tuhuishwe, tuwe renewed katika roho ya nia zetu, fikira zetu. Tuanze kuelewa ya kwamba kuna siri ambaye ni siri ya utajiri mkubwa, nayo ni nini? Ya kwamba ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kristo ni ndani yako. Na kama Kristo ni ndani yako, ni nini hii itakushinda wewe? Ni nini hii itakumaliza wewe? Ni nani huyu atakulaani? Ni nini hii itakuua? Kristo ndani yako na wewe ndani yake. Na hiyo ndio tunaambiwa, ambaye Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri na utukufu wa siri hii katika mataifa. Ni siri kubwa ya ajabu ambaye sisi tumekosa kuelewa na tumekosa kujua, wateule wa Bwana. Tumeichukulia rahisi, tumeichukulia kwa mzaha, tumeipuuza. Na ndio Baba anatuambia siku ya leo, tuache umwili. To whom God would make known what is the riches of the glory of this ministry, of this mystery. That's verse 27. Among the Gentiles, which is Christ in you, the hope of glory. Yesu ndani yako. Hallelujah. So wakati unatembea, wakati unaishi, anza kukumbuka, Yesu ndani yangu. Ukitembea duniani, jua Yesu ndani yangu. Na kama Yesu yuko ndani yako, ni nini itakuweza? Ni magonjwa? Ni adui? Surely akiwa ndani yako, yeye Yesu aligonjeka, atagonjeka ndani yako? Yaani ugonjwa utaingia ufukuze Yesu ukae ndani yako? I want you to think. Pepo itatoka na huko ije ifukuze Yesu ije ikae ndani yako? Mimi natafuta nifanyiwe deliverance kwa sababu naona ni kama mapepo yamekuja kwangu. Haya. And that is why tunaambiwa tuwe renewed in the spirit of our mind. Ndani ya roho ya nia zetu, ndani ya roho ya fikira zetu, tufanywe wapya. Tuache kuona vile sisi huona, tujue ya kwamba kuna jambo ingine ya muhimu na kubwa ambaye Bwana alitupatia, siri ambaye mataifa hawana na hawajajua na hawajaelewa, ya kwamba ni Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Tukiangalia verse 29 ya hiyo First Colossians, nami najitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake, atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Paul hakusema ni yeye anatenda kazi. Paul alikuwa ashakuwa renewed. Mind ya, fikira yake ilikuwa ishakuwa mpya. Ashaondokea ile mzee akaingia kwa ile mpya, na akaelewa Kristo ndani yake na yeye ndani ya Kristo. Na akasema akajitaabisha kwa neno hilo hilo. Hiyo siri akaishika, Yesu ndani yake, Kristo ndani yake, tumaini la utukufu. Akashika lile neno na akajitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake. Kwake nani? Yesu, atendaye kazi ndani yake kwa nguvu. Kwa hivyo akakatalia pale, akajitahidi. Siku ya leo wewe unajitahidi ama unasikiza, unaelewa, unaangalia vile kunafanywa na kunaambiwa na kunasemwa, vile fulani aliniroga, vile fulani ameniendea, vile kwa nani kunaenda, vile huku kunaenda. Hey, instead of kurudi pale kwa yule aliye ndani yako ambaye anakuambia wewe ni zaidi ya mshindi. Sema nami najitabisha kwa neno hilo hilo. Wacheni turudi kwa Bwana, tung'ang'ane kujificha ndani ya ile neno, ndani ya ule ukweli.
Let us get our minds renewed. Wacheni tuende tutoe ule mwili wa zamani, tuondoe fikira za zamani, tufanywe wapya ndani ya fikira zetu, ndani ya roho ya fikira zetu. Tuelewe ya kwamba kunaye kutendeka kazi kadri na vile yeye alitayarisha pale mwanzo. Kazi ndani yangu kwa nguvu, ndani yako wewe. Wacha kusema ni kwa mwingine, wewe anatenda kwa nguvu, si kwa mtumishi wa Mungu, sio kwa pasta, sio kwa pasta, sio kwa apostle, sio kwa nani, you. Mimi nikinena, mimi tu ni mfereji, naleta habari yake, wewe unywe na wewe ikufaidi. Usimame, kwa sababu kanisa wakati tunakutana sisi ukutana, Biblia inatuambia tuwekane nguvu. Sio kusema ya kwamba wakati ambapo hautuko kanisani wewe kule huko umekwisha. Kuna siri, Yesu ndani yako, na ndio unaambiwa ujitahidi kwa kadri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi, yeye atendaye kazi, Kristo ndani yako. Hiyo ndio siri kubwa ambaye sisi tunaambiwa siku ya leo, na ndio tunaambiwa tuhuishi, tuwe watu wapya kiroho ndani yetu, tuwe watu wapya, tuondoe kimwili kia zamani, fikira za zamani, kwa sababu yeye ndiye anatenda kazi ndani yetu kwa nguvu, sio mwanadamu, sio mtu. Hata wakati Bwana umesikia kuna shuhuda, mtu amekuwa delivered, amepona, sio mtu huwa anatenda, ni Mungu, ni yeye Yesu ndani ya huyo mtumishi wa Bwana, ni yeye Yesu ndio anatenda akiwa ndani yetu. Na hiyo ndio siri tumeambiwa, mataifa hawajaelewa na hawajajua. Na wewe wa Bwana umeelewa na umejua. Tukienenda katika neno polepole, tuendelee katika John chapter 1. Tusikie vile Bwana anatuambia katika John chapter 1 verse 4. John chapter 14. I'm sorry, beg your pardon. John chapter 14 verse 17. Let us just read what God is telling us. Yohana 14:17. Ni vema tuendelee na kusikia kwa sababu hawa ni wale walikuweko mbele yetu na walitembea. Yohana 14, let us read 17. Biblia inatuambia hivi, ndiye hapa, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Sijui kama wanisikia. Ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua. Sijui kama wamtambua, maana anakaa kwenyu naye atakuwa ndani yenu. Ni vema mwana wa Bwana uanze kujiuliza, Roho kweli yuko ndani yangu? Ulimwengu humtambui, hata saa hii humtambui. Hata ukasimama uongee kuhusu Roho watakucheka, maana hawajakubalishwa kumtambua. Na ndio unaambiwa ujivike huyu mtu mpya, uondokee ule wa zamani. Huyu mpya utambua Roho wa kweli. Huyu mtu mpya hukaa ndani ya huyo Roho wa kweli. Hao wa zamani, huyo mtu wa zamani hawezi mpokea Roho wa kweli kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui. Lakini nyinyi mwamuona, mwamtambua. Wamtambua Roho. Na kama wamtambua Roho, toka kwa mafikira ya umwili, toka kwa umwili, toka kwa njia za umwili, toka kwa tabia za zamani, toka kwa kunena kwa zamani, toka kwa yale unadhania ya zamani. High time tuingiane na Mungu Baba ukweli, yeye anayetaka tufanye hivyo, maana anakaa kwenyu, in you, naye atakuwa ndani yenu, ndani yako.
Roho ndani yako na wewe ndani ya Roho. Na unaniambia utashindwa? Magonjwa yatakuja atakumaliza, pepo itakuja itakumaliza, mashida itakuja itakumaliza, so long as ujielewi. Na ndio nimeanza pale neno na kukwambia tuenende kama vile Bwana anataka, tujivike mtu mpya. Bwana asifiwe sana. Tujivike mtu mpya na kwa tukae ndani ya yeye Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tukae ndani yake Yesu Kristo, tufanywe wapya katika roho za nia zetu ama fikira zetu. Tukubalishe Yesu ndani yetu nasi ndani ya Yesu, na hakuna siku tutashindwa katika hii dunia. Hakuna siku adui atakuja atatukalia. Hakuna siku tutakuja wa kuchekelewa. But ole wetu sisi tumekosa kujielewa. Tuangusheni umwili chini, tuangusheni fikira za mwili chini, tuangusheni kujua kwa umwili chini, tuangusheni yale tunaambiwa hapa duniani chini. Tumtazame yeye, tuangalie yeye, Roho aliye ndani yetu. Warumi, tukiangalia hapo Warumi 8, Warumi 8:9. Let me go to Warumi 8:9. Romans 8, chapter 8, verse 9. 8:9. What is the word of God telling us? Lakini kwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asiyokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. So sisi wale ambaye tumevua ule mwili wa zamani, tuka renew minds, spiritual mind yetu, Roho anakaa ndani yetu. Na kwa hivyo kama anakaa ndani yetu, kwa nini tunafuata mwili? Kwa nini unakubali kufuata mwili? Kwa nini unakubali kukaa ndani ya mwili? Tutoke kwa umwili sasa. Tuulize Roho, tusikize kwa Roho, tungoje Roho anene nasi. Tuache mbio, tuache kuenenda Mungu mbele. Tuache kuenenda mbele tukisema, tukidhani. Let us listen to the Spirit. Sikiza Roho, atakueleza, atakuambia, atakuonesha. Mwaifuata Roho, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. 17 anasema, na ama tu watoto basi, na kama tu watoto basi tuwarithi. Warithi, that is now verse 17. Warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Wewe umerithi pamoja na Kristo? Naam. Tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Na kama tu watoto basi tuwarithi. Warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. So sio kusema kama unapitia magumu kidogo, umetishika kidogo, ama umesikia kamwili kidogo, ni hivyo nimemalizika, nimekwisha, sasa Mungu rudi haraka kwa huyo aliye ndani yako. Because kunaye kupitia tu majaribio kidogo, lakini wewe haraka haraka kumbuka. Na ndio anasema tena na tena, tufanywe wapya ndani ya roho ya nia zetu, ndani ya roho ya Mungu, fikira zetu, tuhuisheni tena, tuwe wapya. Ndio tuwe tukielewa saa yote, tuwe tukiwa alert saa yote. Chochote kikija unakuwa alert. Ha, me I'm in God. Yesu ndani yangu nami ndani yake. Mimi ni zaidi ya mshindi. Mimi siwezekani na waniwezi. Na ndio Baba anasema let us be renewed in the spirit of our minds, ili tukaweza kutembea pamoja naye, ili tukaweza kupokea kutoka kwake yeye Mungu wetu. Tukiangalia katika Colossians again chapter 3, We just go to Colossians again, chapter 3. Wakolosayo chapter 3, verse 3. 3 verse 3 inatuambia nini? Kwa maana mulikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Mulikufa wakati ulikufisha umwili, wakati umeondokea umwili, wakati ulisema Yesu ni Mwokozi wangu, wakati ulimwambia njoo Yesu, nimekufungulia, njoo uwe Mwokozi wa maisha yangu, ukabatizwa, ukakufa, ukafufuka na Kristo. Unaambiwa kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. So ni nini hii ambaye ni kubwa itatuweza sisi ambaye tuko katika Kristo? Ni nini hii ambayo ni mlima mkubwa ambaye sisi tutashindwa naye tukiwa na yeye Kristo ambaye ni neno, neno liko hai, ambaye alisema kuwe na kukawa, ambaye ni chochote kiliumbwa kiliumbwa kwake yeye, na hakuna chochote kilichoumbwa ambaye hakikuumbika kupitia yeye. Wana wa Mungu Baba, let us go back to our true senses. Turudi pale pale pale, turudi pale tusikie vile Baba ananena nasi. Waefeso, katika neno pale tulianzia. Let us go back, tukae kama vile Baba anataka, tukiangalia katika Ephesians, tukiangalia pale katika Ephesians, what is he telling us? Wa Ephesians 4 anatuambia nini? Alituambia nini? Tuvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho za nia zenyu, mkauvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. So let us go back to God today. Chukua jukumu wewe, mimi nichukue jukumu, huyo mwingine achukue jukumu. Turudi kwa Mungu bila mzaha. Turudi kwa Mungu bila kufikiria vile kunasemwa ama vile nimesikia. Yeye anataka turudi kwake. Tufunguke macho ya kiroho, tufunguke masikio ya kiroho, tuanze kuona ndani ya roho, tuanze kuelewa ndani ya roho, tuanze kusikia ndani ya roho. Rabushe kento robozaya, na tutaendelea na kushinda, because thus says the Lord. He God is God. Yeye ndiye anatuelezea vile, kwa sababu sisi tu zaidi ya washindi. Hakuna siku tutashindwa tukiwa na roho ndani yetu. Hakuna siku tutakuwa wa kushindwa, because we are more than victors, wale tulio katika Yesu Kristo. Na ndio anasema jameni, tena na tena, tufanywe wapya, tuvue ule mtu wa zamani, tuvae mtu mpya aliye ndani yake Bwana. Hiyo ndio message yetu ya siku ya leo ya Sunday. Jukumu ni yako na ni yangu, na mimi najua tutashinda. You're going to be victors. Utashinda. Hapo ulikuwa unaona ugumu, huo ugumu utaondoka. Hapo ulikuwa unaona huo ugonjwa ni kama utakumaliza. Oh, no. Waambie ugonjwa ulishindwa miaka 2000 iliyopita. Bala shoko ntoro bozaya bala kitoma. Hapo unasema siendi kanisa, tuombewi, sioni mambo mingi inaendelea kwa maboma zetu, inaendelea katika nyumba zetu. Siku ya leo jivike huyo mtu mpya, inua mikono, kataa. Yesu akiwa ndani yako, all you need to do is kataa. Roho akiwa ndani yako, the moment umekataa hilo jambo, umelikataa, limepingwa.
Roho akiwa ndani yako, hilo jambo ambalo limekuja kusimama kwako ama kwenyu, ukilipinga kwako ndani ya roho limekwisha. Lakini baba akitazama, anaangalia, anaona watu wameogopa, ambaye hawajui kile kilicho ndani yao, hawajui ni nani yuko ndani yao, hawaelewi ni nini walipewa, hawaelewi ni roho ndani yao, hawaelewi ni Kristo ndani yao. So today, kataa. Sio lazima ushinde umeinuka, umepiga kelele huko, umeambia kila mtu ati ujulikane wewe uko. Roho ndani yako na wewe ndani ya roho. Kristo ndani yako na Kristo wewe ukiwa ndani ya Kristo. Everything else that is against you imepingwa mbinguni. Balushe kanto robozai taraboketa bazaya basoria saya tibenai nasaida kurida fagia kutesha toba na saya. Na kutoka dakika hii I speak healing, I speak peace, na naongea furaha ndani ya maisha yako. Pokea uponyaji wa Yesu Kristo, pokea kufunguliwa kutoka dakika hii, pokea kujielewa na kujijua, pokea katika jina lake Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ, be healed, be free in Jesus' name. Alisema amani ipitayo ufahamu wa mwanadamu, na akatuahidi jambo nzuri, sitawawacha. I will never leave nor forsake you. He has never left. Hajawahi enda na hajawahi kukuacha. So receive it in Jesus' name. Bless you.